Ametembea, amekaa au amelala, damu inaanza kumtoka mara nyingine kwa wingi sana mdomoni. Sasa hii inatokea mtu yeyote. Kinachosababisha hasa kwa nini damu inatoka sana puani kwa watu wengine na wengine haitoki, wala hakijulikani, wala mara nyingi sana kinachosababisha hakijulikani. Kurithi, unaweza kusema kurithi, lakini wala sio sana. Lakini sasa ziko risks, vipo vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaweza vikasababisha. Lakini hasa kwa nini inatoka ni kwamba unakuta mifumo ile yote ya fahamu, zile mifumo yote ya fahamu ina bahati mbaya sana ina supply ya damu kwa wingi sana. Mojawapo ni pua. Pua ina supply nyingi sana ya damu kama ilivyo masikio, kama ilivyo ubongo, kama ilivyo sehemu nyingine yoyote ambayo inahusika na system ya ufahamu, kwamba yenyewe ina supply kubwa sana ya damu. Sasa pua ni mojawapo pia, lakini pua pia ile lining ya pua, ile covering ya pua, ngozi yake ni laini sana. Kwa hiyo kwa sababu na chini yake kidogo kuna mishipa mingi ya damu. Kwa hiyo ikitokea injury kidogo tu, mkwaruzo kidogo tu, inaweza ule mkwaruzo ukawa umetokea sasa kwenye mshipa wa damu, na ikikwaruzika kidogo na kwa sababu damu inayoenda pale ni nyingi, unakuta kirahisi sana mtu anatoka damu na ana bleed au anatoka damu kwa muda mrefu. Lakini kwa nini sasa anatoka damu mwingine na mwingine hatoki? Lakini tafiti zimeonyesha kwamba wengi wa wanaotoka damu hasa puani, unakuta either kuna baadhi ya dawa anatumia au hata hatumii dawa, lakini yuko katika mazingira ambayo ile ngozi ya kwenye pua ni laini sana na imekuwa pia kavu sana. Ikiwa kavu ni rahisi sana kubreki, kwa maana ya kupasuka, na pale palipopasuka panaweza pakawa ni pale kwenye mshipa, kwa hiyo mtu unakuwa una bleed sana. Kwa hiyo dryness au ukavu wa ile lining ya pua ndo hasa unachangia sana. Sasa zipo baadhi ya dawa ambazo zinasababisha mtu awe mkavu sana. Mojawapo ni hizi tunaziita antihistamine. Antihistamine ni kama hizi za dawa za mafua, dawa za kuwashwa, hizi dawa za mtu anapiga sana chafya au hata mara nyingine ana asthma. Common sana ni cetirizine hizi, desloratadine. Hizi mara nyingi mtu akitumia kwa muda mrefu zinamletea ukavu kwenye pua, hata kwenye mdomo mara nyingine hata kwenye macho. Kwa hiyo anakuwa na riski sana ya kupata break, yani kupata mkwaruzo kwenye ukavu kwanza, baadaye mkwaruzo ambao unaweza ukasababisha bleeding. Kwa hiyo ndio mara nyingi sana. Lakini pia kuna watu wana tabia sana ya kuchokonoa chokonoa puani, kuchokonoa aidha kwa vidole au kwa vitu. Kwa hiyo hiyo nayo inamletea riski sana ya kulainisha zaidi ile ngozi, kwamba uchafu sawa, pua mara nyingine zinakuwa na labda makamasi mtu umepata hajatoka vizuri kwa sababu labda hujaosha pua vizuri. Lakini sasa pakiganda ukiwa unachokonoa pia ni rahisi sana kulainisha ile ngozi, na baadaye inaweza kimshipa kile kikapata mkwaruzo na hatimaye ukableed. Sasa ikishatokea hivyo, mara nyingine watu wanakuwa na wasiwasi sana, lakini hilo tatizo linaweza likatokea, lakini lisiwe na madhara. Mara nyingi halina madhara. Lakini nashauriwa tu inapotoa usipige chafya au usipenge, kwa maana usisneeze sana, kwa sababu ile inazidisha ile pressure inaongezeka, kwa hiyo unazidi kubleed mara nyingi. Lakini pia unashauriwa usilale flat, pua zimeelekea juu, kwa sababu ukilala flat pressure inaweza ikarudi sasa ikaendelea kuwa kubwa pale kwenye pua, alafu pia unaweza hata ile damu inayotoka ikarudi kaenda kwenye mapafu. Kwa hiyo inashauriwa sana mtu ni bora hata ukasimama au ukilala basi unyanyue kichwa, kulikoni ulaze kichwa kiwe chini ya moyo. Kichwa natakiwa kinyanyuke, lakini zipo baadhi ya dawa ambazo zinatolewa hospitalini ambazo zinasaidia sasa katika kufanya ile mishipa isinyae pale kwenye pua. Kwa hiyo unawekewa paki ile, mishipa inasinyaa ile, kwa hiyo ile hali inapungua. Lakini mara nyingi inajirudia rudia. Mara nyingi inajirudia rudia ile hali kwa wale watu ambao wako susceptible kupata hiyo hali. Lakini ni condition ambayo kwa kweli sio threat sana. Lakini sasa ikikutokea mara kwa mara inaweza ikaonyesha labda kuna shida kwenye mfumo wako wa damu. Kwa maana inatakiwa ikitoka isikae kwa muda mrefu. Ikikaa kwa muda mrefu inaweza ikaashiria labda ni mshipa mkubwa umepasuka. Au ni kwamba kuna shida ya system ya damu ile, kuna chembe chembe ambazo zinahusika na Na kufanya ukipata labda kuchanjwa kwenye mshipa iweze kuganda. Sasa kama kuna defect kwenye ile system ya kuganda kwa damu, inaweza ikatoka kwa muda mrefu na ikatoka kirahisi aidha puani au sehemu nyingine. Kwa hiyo ikiwa inakutokea mara kwa mara, kitu cha kwanza ni kwenda hospitali, of course kuangalia system yako ya damu kama iko salama. Kama iko salama basi inakuwa tu ni yale mambo ambayo nimesema, kukauka kwa lining ya pua, na kufanya na kupata labda michubuko ambayo inasababishwa na aidha kuchokonoa chokonoa puani au kutumia dawa zile ambazo nimesema antihistamine. Watu wanasema labda ukitoka damu puani inawezekana pressure ndio imesababisha. Mara chache sana pressure haisababishi, sio dalili ya pressure kutoka damu puani, lakini pressure ikiwa kubwa ule muda wa kutoka inaongeza zaidi ule muda wa damu kuendelea kutoka. Kwa sababu pressure iko juu, mishipa inasukuma damu kwenye pressure kubwa, kwa hiyo ule muda wa damu kuendelea kutoka unakuwa mwingi kama.